Madaktari wa mifugo nchini wamepongeza msako unaoendelea wa matapeli katika taaluma hiyo. Madaktari kutoka chama cha madaktari wa mifugo nchini pia wamemsihi Rais William Ruto kutotia saini kuwa sheria mswada wa mamlaka ya dawa nchini Kenya wa mwaka 2023, wakisema mswada huo unakiuka haki za madaktari wa mifugo. Wakizungumza mjini Malindi, madaktari hao wamesema sekta ya umma imewapuuza kwa kutowapa malipo bora, uhaba wa wafanyikazi pamoja na mazingira duni ya kazi, na hivyo kufungua nafasi kwa matapeli kuingilia kazi hiyo.
We push for the legislations to basically enforce the laws, the vet laws, so that we don't have unqualified people coming to compete with the veterinary surgeons. And at the same time, because these unqualified people, when they're handling the animals and they are advising in the farm, their advice is not as top-notch as that of the qualified people. So you find that the farmer will end up making losses because they're not getting the right advice. The productivity at the farm is going to be low, and basically running the farm and the cost of production is going to be a lot higher.